Ishara ya kumpenda Yesu ni kulishika neno lake, ni kuliishi neno lake. Kila wakati unatafuta Mungu amesema mimi nifanye nini? Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa ukuu na uweza wako. Asante kwa makusudi yako ndani ya maisha yetu. Asante kwa ushirika mzuri uliotupa. Asante kwa kila jambo ambalo umelikusudia katikati yetu, kwa kuwa linakwenda kutimia. Yule mwovu hataweza kuharibu hata moja, bali yote uliyoyakusudia yanakwenda kutimia kwa utukufu wako Yesu. Tunakubariki, tunakuinua, tunakutukuza. Amen. Leo ninataka tuzungumze juu ya kitu kimoja ambacho nitaanza kukisema kuanzia leo. Hiki kitu kinaitwa kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Nataka tuzungumze juu ya kumpenda Mungu. Labda wakati mwingine unaweza kuwa unafurahia mahubiri yale moto moto sana, lakini mimi nataka tujifunze. Nataka tujifunze juu ya kumpenda Mungu. Umeokoka siku ambayo unajua wewe, umekuwa na maisha ambayo unayajua wewe, na mambo unayoyapitia unayajua wewe. Kuna baadhi ya mambo unayapitia hakuna mtu anaweza kujua, ni wewe peke yako unajua na Mungu. Lakini kuna vitu nimekuwa ninajiuliza, na maswali ambayo nimekuwa nikijiuliza, yawezekana hata wewe unajiuliza baadhi ya maswali. Umekuwa labda ukifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, umekuwa ukimtumikia Mungu, umekuwa ukijitoa, unaomba, unafunga, unafanya vitu vyote vile ambavyo unafikiri ndio utumishi unatakiwa kufanya, lakini hauoni matunda ya maana ndani ya maisha yako. Mwingine umefanya hata biashara, umejaribu kutafuta pesa, umejaribu kufanya mashamba, umejaribu kufanya kazi mbalimbali, lakini huoni kama kuna kitu cha maana kinatokea. Na wakati mwingine hata kwenye ndoa, unakuwa kwenye utumishi, lakini ndoa yako bado ina matatizo, na unaingia kwenye maombi, unaomba, unapigana na mbele za Mungu, kwa sababu umeambiwa kwamba maombi ni kila kitu na maombi ni mazuri. Unaomba kwa nguvu sana, lakini bado huoni matokeo. Labda unajiuliza maswali, tatizo ni nini ndani ya maisha yangu? Na mimi niwe kila mahala, mara nyingi nimeenda. Juzi nilikuwa nahubiri Arusha, Bishop Joel alikuwepo. Nilipomaliza, wale maaskofu na wachungaji walinifuata wakaniuliza, wakasema, siri yako ni nini? Mimi nikawaambia sina siri. Watu wanafikiri kuna siri. Ngoja nikwambie leo, kama kuna siri basi nitaiweka wazi kwako. Haleluya. Labda hiyo ndio siri, lakini sijui kama ndio siri, lakini nadhani ndio siri. Nataka tuzungumze juu ya kumpenda Mungu. Kuhubiri sio kumpenda Mungu, wala kuomba sio kumpenda Mungu, wala kuhudhuria kwa uaminifu kanisani sio kumpenda Mungu. Kwenda kusoma chuo cha Biblia ukasoma sana na madigirii yako ukawa nayo sio kumpenda Mungu. Kwa sababu nimeona baadhi ya watumishi ambao wanasoma maandiko haya kwa ajili ya kuhubiria wengine na sio kwa ajili ya maisha yao. Kumpenda Mungu ni kitu tofauti. Kumpenda Mungu ni kitu kingine. Kumpenda Mungu ndio chanzo cha kila kitu ndani ya maisha ya mwamini. Watu wanafikiri kuwa machachari ni kumpenda Mungu. Watu tuna matamanio mengi ndani ya maisha yetu. Labda ungependa upate kitu ndani ya maisha yako ambacho kinaweza kusababisha uvute watu wengi na kanisa lako lionekane kwamba ni kubwa, na ili upate heshima. Bado huko sio kumpenda Mungu. Na ndio maana kuna watu wameibuka wengi wanatoa hata unabii wa uongo ili kuvutia watu, ili wawe na sifa katikati ya watu. Lakini bado pamoja na watu wengi, Mungu anaweza kuwa amekukataa. Haleluya. Kwa sababu lazima ukumbuke, huduma ya mtu sio watu wengi. Huduma ya mtu inakuwa ndani ya mtu.
Lazima uwe mwaminifu hata kwa wachache ambao Mungu amekupa. Hata kama ni wawili au watatu wanne. Wekeza kwa hao. Fanya kwa hao kwa uaminifu. Alafu Mungu atakuamini, atakuwa mwaminifu kwako kwa mengi. Haleluya. Nasema na mtu mahali hapa? Hebu muulize jirani yako, yanakuelea haya? Yanakuelea? Amen. Amen. Tumefanya mambo mengi sana kama watumishi. Tumefanya vitu vingi sana. Tukifikiria hii ndio utumishi. Tukifikiria haya ndio kumpendeza Mungu. Na kuna watu hata wengine tuko hapa tumewahi kufunga na kuomba, tukimuomba Mungu atuwezeshe kufanya mapenzi yake. Labda ulishawahi kuomba na labda umeomba hata asubuhi ya leo kwamba Mungu niwezeshe mimi kufanya mapenzi yako. Mapenzi ya Mungu hayafanyiki kwa wewe kuomba. Haleluya. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni. Hii Biblia imetawaliwa na mambo mawili makuu. Jambo la kwanza ni lugha. Lugha. Unajua lugha? Lazima ujue lugha ya Biblia. Iwe ya Kifaransa, iwe ya Kiswahili, iwe ya Kilingala, lakini ni lugha. Natakuonyesha baadhi ya mambo yanayotawaliwa na lugha. Jambo la pili ni kanuni. Haya mambo mawili yanatawala kwenye Biblia. Kwa sisi kama Wakristo lazima tuijue lugha ya Biblia na kanuni za Biblia. Na kama mtumishi, ngoja nikwambie kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza ndani ya maisha yako sio utumishi. Kitu cha kwanza sio utumishi. Kwa sababu Yesu hakuja kuita watumishi. Yesu hakufa kwa ajili ya kutengeneza watumishi. Yesu alikufa kwa ajili ya kutengeneza wafuasi, kutengeneza wanafunzi. Ndio maana mimi huwa nawaambia watu, na labda hapa niseme, mara nyingi tukiona mtumishi mmoja ambaye ana watu wengi, ambaye ana pesa nyingi, ana gari nzuri, ana nyumba nzuri, anavaa suti nzuri na kiatu kizuri, tunatamani kuwa kama huyo. Tunapenda kuwa kama huyo. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Yesu hakufa msalabani ili upate pesa. Wala Yesu hakufa msalabani ili upate nyumba. Wala Yesu hakufa msalabani uwe na gari nzuri. Yesu alikufa msalabani ili atengeneze njia ya neno lake kupata nafasi kwenye moyo wako. Haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelewa haya? Kuna mambo nitazungumza hapa. Mungu anisaidie nifike mbali kwa sababu yako mengi. Yako mengi na siku ni chache. Yako mengi. Sasa nasema tunataka tusome andiko kwa sababu mara nyingi tumefanya vitu ambavyo sio vya msingi. Mambo ya msingi tumeyaacha, tunafanya mambo tunayofikiria ni amana kwetu. Hayo mambo hayatupeleki popote. Hayo mambo hayatuvushi. Hayo mambo hayatuungamanishi na mbingu, wala hayatuunganishi na Kristo. Kristo anasema nini? Yeye kama Kristo mwenyewe, agizo lake kwetu ni nini? Marko sura 12 mstari wa 28 mpaka 31. Marko sura ya 12 mstari wa 28 mpaka 31. Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Mstari wa 30, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Ya kwanza. Alafu anasema na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Lakini tunaona maneno tofauti na tunavyoishi. Hapa Yesu anazungumzia kitu cha kwanza cha muhimu ndani ya maisha yetu ni kumpenda Mungu. Kitu cha kwanza cha muhimu ni kumpenda Mungu.
Watu hatutafuti kumpenda Mungu. Watu hawatafuti kumpenda Mungu leo. Watu wanatafuta kufanya mambo yao. Maisha haya ni mafupi sana. Haya maisha ni mafupi sana. Haijalishi utaishi miaka 100 au miaka 120 au miaka 90, maisha ni mafupi. Umri nilionao sasa nina miaka zaidi ya 50 na, lakini nimeona nakumbuka mambo ya utotoni mpaka leo. Nimeishi muda mfupi sana. Bado naona nimeishi muda mfupi sana. Ukitafuta mambo mengi ya dunia hii, then unashindwa kujua nini maana ya maisha. Nini maana ya maisha? Unaweza ukatafuta. Nimeona watu ambao wanauana kwa ajili ya kipande cha ardhi, wanauana kwa ajili ya fedha ndogo, wanauana kwa ajili ya vitu vidogo vidogo, lakini mwisho wa siku wanaviacha. Kwa hiyo chenye faida ni nini? Chenye faida ni ushirika wako na Mungu. Anasema mpende Bwana Mungu. Anasema ndio amri ya kwanza. Amri ya kwanza ni kumpenda Mungu kwa moyo wangu wote, kumpenda Mungu kwa akili zangu zote, kumpenda Mungu kwa roho yangu yote, na kumpenda Mungu kwa nguvu zangu zote. Nimpende kuliko chochote, nimpende kuliko lolote. Kwa hiyo heri nibaki bila fedha, heri nibaki sina gari, heri nibaki sina chochote, lakini nibaki na Mungu. Lakini tumehama kutoka hapo, tumeacha. Bora mtu anasema heri nimpoteze Yesu, lakini nifanye hili. Kusema ni rahisi, kutenda sio jambo rahisi. Kusema, watu wanasema nampenda Yesu, hata waimbaji wanaimba na kupenda Yesu. Kusema ninakupenda Yesu na kuishi maisha ya kumpenda Yesu ni vitu viwili tofauti. Na Yesu anasema umpende Bwana Mungu wako kuliko chochote. Na hapo ndipo ibada inapoanzia. Hauwezi kumwabudu Mungu usiyempenda. Kama uliwahi kwenda darasani kusoma, mwalimu uliyempenda ulifaulu somo lake. Hakuna mwalimu ambaye humpendi ukafaulu somo lake, haiwezekani. Naeleweka hapa? Naeleweka sawa sawa? Kwa hiyo mtu anaweza akaja hapa akakwambia mbinu za kufanikiwa kihuduma, fanya hiki, fanya hiki, ni uongo, ni udanganyifu. Hakuna mbinu ya kufanikiwa huduma, hakuna, ni neema ya Mungu. Hakuna mbinu, hakuna formula, hakuna chochote. Kanuni namba 1, mpende Mungu. Katika kumpenda Mungu ndio mambo yanaweza kutokea. Jambo linaweza kutokea, yako mambo mengi sana, lakini nitasema machache. Haleluya. Nasema haleluya. Muulize jirani yako, umewahi kumpenda Mungu? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu aliponiokoa mimi nilikuwa mwanafunzi chuoni, nilikuwa nasoma, alafu kila mtu alinikataa. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kukataliwa ilikuwa kama ni kitu cha kawaida ndani ya maisha yangu. Nilipozaliwa nyumbani kwetu, baba yangu alinikataa. Hakunipenda kabisa. Hakusema sikutaki, lakini hajawahi kuninunulia hata ile nepi ya watoto. Hajawahi. Na mama yangu aliponizaa hospitali, baba yangu hakwenda kumchukua. Hakupeleka hata chakula. Mama alikosa maziwa ya kuninyonyesha. Ndio maana mimi sikuwa mrefu, sikuwa mnene. Nilikosa chakula cha utotoni. Ukiona watoto wangu utajua ninachosema. Watoto wangu warefu wananishinda. Si ndio Evek? Warefu wananishinda wote. Kwa hiyo hiyo ni kusema mimi ni mrefu sana. Haleluya. Nasema haleluya. Baba yangu akamtesa mama kwa sababu yangu. Alafu mjomba alikuja, alipata habari dada yako anakufa na njaa na ananyonyesha mtoto mchanga.
Mjomba alikuja akamchukua mama na mimi, akaenda akamchinjia mbuzi, akanywa supu, akapata chakula, ndio maziwa ikaanza kutoka, ndio na mimi nikanyonya. Ndio nikakua. Sasa sikiliza. Baba yangu, ninasoma mimi shule ya msingi, niliishiwa kalamu siku moja. Zamani sisi Tanzania ukisoma unapewa daftari, unapewa kitabu, ilikuwa kila kitu kipo. Mimi nimesoma wakati wa Nyerere. Sasa kalamu imeisha. Nikamfuata baba yangu. Nikamwambia baba, mimi baba alikuwa ni mzee. Baba yangu amemuoa mama wakati mama amekuta kuna vijana wengine wakubwa, aliachana na mke wake wa kwanza. Mama ndo akaja akaolewa, binti mdogo, lakini mke wa kwanza ameshaachika. Kwa hiyo akaanza kuzaa watoto pale. Kwa hiyo baba alikuwa ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo sisi tulikuwa kama wajukuu. Alikuwa mtu mzima. Sasa baba yangu nimemuonyesha kalamu imeisha, nilikuwa darasa la 5. Kalamu imeisha, naomba pesa nikanunue kalamu. Lakini nilikuwa najua hanipendi. Lakini nilikuwa najaribu. Akasema, alikuwa na ndevu hivi, alafu zote ziko na mvi. Mvi, mnajua mvi? Ile nyeupe. Akaniangalia akasema, ng'oa hii ndevu ukauze ununue kalamu. Sasa wewe jiulize, nawezaje kung'oa ndevu ya huyo mzee? Alafu nitauzisha wapi? Kuna soko la ndevu? Baba yangu, nisikilize, siku baba yangu alikufa ilikuwa ni siku ya furaha maishani mwangu kuliko siku nyingine. Hata mimi sikumpenda sasa, nikawa namchukia. Kwa hiyo baadaye nilipookoka, nilipokuwa mkubwa, ndio nikajua nilikuwa nafanya mbaya kumchukia baba. Baadaye ndio nikatubu. Mimi nilitubu kumwachilia baba yangu chini ya mti. Nilikuwa natembea njiani, alafu nikasikia ndani naumia. Nimetoka kwenye mafundisho ya msamaha, nimefundishwa juu ya kusamehe. Alafu nikasema mimi mtu namchukia kabisa ni baba yangu, amekufa na namchukia. Nikaenda chini, nikatoka njiani nikaenda chini ya mti, nikaegemea mti namna hii. Nililia masaa 4 namwachilia baba. Kwa sababu baba hakunipenda, kwenye familia kila mtu hakunipenda. Ninakumbuka dada yangu alimwambia mama, akamwambia na watu, wacha kuharibu pesa kusomesha huyu. Huyu ni muhuni. Huyu hana kitu. Huyu hana maana. Mimi. Lakini kwa neema ya Mungu nilifaulu kwa akili yangu, nikaenda shule ya watoto wenye akili nyingi, ile vipaji maalum, na nikafanya vizuri sana. Alafu nilivyoenda chuoni Mungu akaniokoa. Tangu siku nimeokoka, niliamua kumtafuta Yesu, niliamua kutafuta ushirika na Mungu. Baadaye Mungu akatengeneza maisha yangu. Mimi ndio nimekuwa kila kitu kwenye familia. Hapa ninazungumza na wewe my friend. Mimi nimetoka familia masikini. Wewe hujawahi kuona umasikini. Mimi nimetoka familia ile masikini. Ni wakati nasoma sikuwa na mtu ananisaidia hata hela ya kula kitu chochote. Nilianza kufanya biashara ndogo ndogo niko form 2 sekondari, ili nipate hela mfukoni mwenyewe, najisomesha mwenyewe, nahangaika mwenyewe. Alafu nikaja kumuoa huyu mama, nililipa mwenyewe, hakuna mtu amenisaidia. Hata harusi nilifanya mwenyewe, hakuna mtu amenisaidia. Mimi ni mtu wa kupambana. Na hata wakati nataka kumuoa tulikataliwa kabisa, hakuna mtu alinitaka. Kwao, kwetu wote hawanitaki. Unakataliwa. Unakataliwa. Lakini msaada wangu umekuwa ndani ya Kristo. Mimi nilikuwa natoka kijijini kule ambako nyumba tulikuwa tunakaa na mama yangu na ndugu zangu, ni nyumba iko na manyasi juu na mti. Mnajua hizo nyumba? Nyumba za miti na majani juu. Ndio tulikuwa tunakaa. Hakukuwa kitanda kizuri. Tunalalia ngozi ya ng'ombe. Unawahi kulala hiyo wewe? Ile ngozi ya ng'ombe ndio wanatengeneza kitanda namna hii, ndio unalala hapo. Sasa hivi nenda nyumbani kwetu. Ukifumba macho namna hii hapa, alafu utue nyumbani kwetu, alafu sema fungua kama Ulaya. Lakini sio kwa sababu mtu una akili nyingi, sio kwa sababu una mbinu nyingi, kwa sababu umetafuta kumuishi Kristo.